Ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea Zanzibar, mimi naitwa Said Diswaga. Mchana wa leo, ajali ya kuporomoka kwa jengo la Beit Al-Ajaib lililopo Forodhani mjini Zanzibar, jengo ambalo limesheheni historia Zanzibar. Jengo hilo limekuwa likitumika kama kivutio kikubwa Zanzibar. Mchana wa leo limeripotiwa kuporomoka wakati likiendelea na ukarabati wa ujenzi. Mpaka sasa aliokolewa kwenye jengo hilo ni Damir Samir Damir, mkazi wa Kinuni mwenye umri wa miaka 37, Machano Haji Machano, mkazi wa Chumbuni, Hamadi Matar Abdallah, mkazi wa Kinuni na mwenye umri wa miaka 39. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alifika hapo kwa ajili ya kujionea hali halisi na tukio zima.
Shukuru kamati ya maafa, Jeshi la Zimamoto kwa kufika kwa wakati na kuanza shughuli hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuokoe maisha ya wale ambao bado wako hapo. Basi ni matumaini yangu kwamba sote tutatoa kila aina ya ushirikiano unaohitajika ili tuokoe maisha ya wenzetu. Nitaendelea kufuatilia taarifa ya mara kwa mara kuona tumefikia wapi, lakini kwa taarifa ambazo nimezipata hapa ni kwamba zoezi la uokoaji linakwenda vizuri na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuwapate wote wakiwa hai na salama.
Hali halisi sasa hivi inatia moyo sana kwa sababu vile vifaa vyote necessary ambavyo vya kuokolea pale tunavyo, kama hizo grinders, spreaders na vyote viko pale na vinafanya kazi vyote kwa pamoja, na tuna wafanyakazi wa kutosha, wazima moto na baadhi ya wafanyakazi kutoka vikosi vingine, wote tunashirikiana vizuri pale. Kwa hivyo tunategemea anytime kuanzia sasa hivi tutapata matokeo mazuri. Mpaka sasa hivi kuna watu 4 ambao wameonekana wako hai. Kwa hivyo hao ndio tunashughulika nao. Hili mkiwaonesha wenyewe hii hali ya kile kifusi kilivyokaa pale, si jambo la kwenda tu, pengine unasema mwingine anaona kwa nini wasitie kijiko labda wakabomoa tu. Sasa tunaogopa, tunafanya kwa hadhari kubwa. Vifaa tunavyovitumia pale sio vifaa ambavyo vinaweza vikaharibu ile hali. Sasa ukitia kijiko au ukitia kreni hayo iliyokuja, unaweza ukafanya hali ikawa mbaya zaidi. Unajua majengo ya Mji Mkongwe almost yamejengwa zaidi ya miaka 200 iliyopita. Na ujenzi wenyewe uliojengwa humo unaweza kukuta hata nondo hamna. Ni utaalamu ambao ulikuwa ukitumika zamani, udongo, mawe. Sasa usually ikinyesha mvua ina weaken haya majengo, yanakuwa weak. Kwa hivyo likitoka jua basi mara moja ni nani kwa. Hasa hiyo involvement sasa ya kuanza ku renovate inatakiwa uangalifu mkubwa sana, kwa sababu ukigonga tu basi unaweza ukaona maafa kama haya yanatokea. Mengi ya majengo yetu ya Mji Mkongwe kuna haja kubwa sana ya kuyapitia tena, tukaona jinsi gani tunaweza. Kulikuwa na wataalamu wa majengo haya, kuna Wahindi fulani wawili tu, ya pande ya Ishuki sijui na nani, lakini walikuwa wakiingia ndani ya hilo jengo wana hadhari kubwa, wanaipanga tena boriti humo ndani mpaka jengo linakaa sawa. Kwa hivyo inshallah nafikiri baada ya hili serikali itakaa kitako tuone haya majengo yanapitiwa na kuangaliwa ubora wake.
Endelea kukaa na Ayo TV na millardayo.com kwa mwendelezo na atakayojiri kwenye tukio la ajali hii. Kutokea hapa Zanzibar, ripota wa Ayo TV, mimi naitwa Said Diswaga.